This is BMTV online channel.
Waheshimiwa waandishi wa habari, habari za asubuhi. Hili ni tamko la CUF Chama cha Wananchi juu ya mwenendo na matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ndugu wanahabari, karibuni kwenye ukumbi wa Shabani Hamisi Mlowo ambapo CUF Chama cha Wananchi inaongea na umma wa Watanzania kupitia kwenu. Tarehe 1 Novemba 2020, kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na kamati ya utendaji ya Taifa imefanya kikao cha pamoja cha dharura kutathmini mwenendo na matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020 na kukubaliana msimamo ufuatao. Mchakato wa uchaguzi mkuu wa 2020 ulianza tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2020 kwa wagombea wa udiwani, ubunge na urais kuteuliwa kuwa wagombea na kukamilishwa tarehe 30 mwezi wa 10 2020 ambapo mshindi wa nafasi ya urais alitangazwa. Tunasikitika kusema kwamba mchakato mzima wa Kamati kuu ya Chama cha Wananchi. Nimeyasoma kusudi pasiwe na maneno mengine, nimeongeza maneno matatu, huwezi kukosa kuongeza ongeza chumvi kidogo, lakini haya ndiyo maelezo ambayo nimetumwa na kamati ya uongozi ya taifa na kamati ya utendaji ya taifa kuwa huu ndio msimamo wa chama cha CCM.
Naam, eneo lolote linalohitaji ufafanuzi.
Lakini huu umeweka rekodi. Huu umeweka rekodi katika hali ile ya kwamba lengo ilikuwa ni kuwakatisha tamaa. Maana lengo hasa ni kuua hata ile fikra ya kwamba demokrasia inawezekana. Ilikuwa na sisi nadhani tulikuwa ndio target kubwa. Ukiona toka kwa matokeo na nopanga hata katika maeneo ambayo tuna nguvu za kisiasa, ilikuwa ni target kubwa. Lengo ni kutukatisha tamaa, lakini hatukati tamaa. Tamaa ndio dhambi ya mwisho. Sisi hatuna kukata tamaa na wala chama. Hii ni nchi yetu sisi wengine. Mimi binafsi mzee wangu alikuwa mwanachama, alikuwa katika kamati kuu ya tano ya mkoa wa wakati ule ukiitwa jimbo la Magharibi, na ndio walio fanya utaratibu wa ule mkutano wa Tabora wa 1958. Nimefarijika kidogo kwenye kitabu hiki cha ambacho Mwanza Kamata Isa Shivji na Mama Othman wameandika volume 3 hapa, alau kuna nukuu ya mzee wangu alivyoshiriki katika kuweza kuandaa hii mikutano ya chama cha tano ya 1958. Walikuja hapa Dar es Salaam na mzee mmoja maarufu, mzee wa chama wa Tabora, kuweza kuzungumza, na palikuwa na organizing secretary wa chama Peter Muhando, ambaye kwa bahati mbaya alifariki kwenye akiwa Tabora mwaka wa 1958, na mzee wangu alienda kumzika kwa huko Tanga. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi, haya matokeo ya kupangwa, kama walitegemea kwamba labda watanikatisha tamaa, hilo wamechemsha, kwa sababu sisi tumeanza kupigania uhuru, wengine hawajazaliwa walioko madarakani, na palikuwa na demokrasia zaidi wakati wa mkoloni, katika chaguzi za mkoloni kuliko uchaguzi huu. Yaani wakoloni walikuwa na huruma na wananchi wa kawaida kuliko utawala huu. Na ndugu zangu, jambo moja nilikuwa sitaki kulisema hapa kwa sababu hilo sina, lakini niona picha ya Ismail Jussa. Jussa sio mtu wa kufanya vurugu popote, lakini alipopigwa, alipovimba, huwezi ukaamini kwamba mtu utampiga. Jussa hawezi kuingia kwenye vurugu popote pale, lakini amepigwa, ameumizwa vibaya sana. Sasa huwezi ukawa na serikali ya namna haina huruma. Na ndugu zangu, hii serikali haina huruma, lakini hii ni nchi yetu sote, hawawezi kututisha. Mimi nimeshafanya ibada zote, ngoja niwaeleze tu kabisa, nimemaliza ibada zote. Kwa hiyo sitishiki, sitishiki kabisa katika masuala ya kudai haki, hamna wa kunitisha. Hii ni nchi yetu sote, wazee wetu wamepigania. Hatukupigania uhuru tuendeshwe kama gari bovu, hatuwezi kukubali. Na hata waandishi wa habari mlikuwa waoga kweli kweli. Yaani ukisikiliza uchambuzi unaofanyika, hebu semeni
Kweli mwenyekiti.
kweli, hebu hivi unaweza ukafanya uchambuzi kwamba ukasema kwamba Chadema hawawezi kupata jimbo lolote Kilimanjaro na Arusha, huko na ukasema kwamba hawa wameangushwa. Maswali yalikuwa yakiulizwa ambayo nimeona, yani maswala ya kujaribu kusema kama vile uchaguzi ulikuwa ni wa haki, lakini Hamzungumzi kabisa kwenye vyombo vya habari mnapofanya mjadala, hamzungumzi kwamba hili bwana yanakatwa na kwamba hili jamani, hili tunakokwenda na tatizo liliyopo sio tatizo la vyama vya upinzani, sio tatizo la Lipumba, sio tatizo la CUF, ni tatizo la nchi, kwa sababu hata ndani ya nani ya CCM yenyewe hamna demokrasia, na halafu watu wanafanya maamuzi ambayo kabisa hayana uzalendo kabisa.
Tunazungumza, matangazo yanakatwa.
Kwa mfano Liwale palikuwa na uchaguzi mdogo, wamemchukua mbunge wetu akaingia CCM, wakafanya uchaguzi mdogo. Yule bwana alishindwa kwenye kura, wakatumia mabavu, pakawa na kura za maoni ndani ya CCM, yule bwana akawa wanne, wakamrudisha, lazima awe mgombea. CCM hawamtaki, CUF hawamtaki, kashindwa. Wanatumia vyombo vya dola, wanalazimisha, wanapiga mawakala. Uzalendo uko wapi? Hawa sio wazalendo, hawa hawatetei haki. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, Mwalimu alisema mkiwa woga mtatawaliwa na dikteta. Mkiwa woga mtatawaliwa na dikteta. Sio maneno yangu, namnukuu Mwalimu, na iko kwenye clip. Na Watanzania tukiwa woga tutamalizwa. Mimi swala la woga sina. Swala la woga katika maswala ya kudai haki sina.
Tuko pamoja mwenyekiti,
Kwa hiyo ndugu zangu na wanachama wa CUF na wananchi, tusikate tamaa.
tuko pamoja.
Lakini jambo la kwanza kabisa, Alhamisi, kila mtu kwenye imani yake, kila mtu kwenye imani yake tuweze kufanya ibada ya kufunga na kumwomba Mwenyezi Mungu.
Tuanzishe
Tunasema kwamba uchaguzi sio huru na wa haki. Sasa unaniuliza swala hilo, Mimi nishazungumza hili hapa.
Tulikuwa tunataka tu kujua kama mtaweza kushirikiana nao.
Ndio kujua, nimeshasema kwamba uchaguzi huu sio huru na haki, ni ubwakaji wa demokrasia.
Kama hatutambui matokeo, hatuwezi kutambua kingine.
Asante. Profesa, mimi naitwa Salim Bichuka, natokea Kiss FM.
Bichuka mtoto wa nani ama aha.
Ndio huyo huyo.
Kwa watu wazee kama sisi ukishasema bichuka unatukonga nyoyo. Na
Profesa, umezungumzia kuhusiana na kubakwa kwa demokrasia na umelilia sana, umezungumza sana kwa kubakwa kwa demokrasia pamoja na kumlilia Mungu peke yake. Labda CUF pamoja na kamati kuu mnachukua hatua gani za kisheria baada ya kubakwa huku kwa demokrasia? Hatua gani za sheria mnachukua?
tumezungumza hapa kwamba tumezungumza kwamba tunachukua hizo na tunatathmini mambo mengine, alafu tumesema kabisa kwamba tunawasiliana na jumuiya za kimataifa ambako Tanzania imeweka saini mikataba ya kuweza kuheshimu mchakato wa demokrasia. Kwamba pana tatizo la msingi hapa, mchakato wa demokrasia haukufuatwa. Yote hapa tumekutana tunaeleza huu uchaguzi huu haukuwa huru, na wewe umezungumzia ubakwaji wa demokrasia, nikidhani umelikubali hili. Halafu sasa unazungumzia kwamba kwamba labda vile vitisho vya rais. Hapakuwa na uchaguzi. Hapakuwa na uchaguzi, tayari matokeo yalishapangwa. Na hii tume ya uchaguzi sio tume ya uchaguzi, ni tume ya kupanga matokeo. Ni tume ya kupanga matokeo, sio tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kilichokuwa kimefanyika unachoweza kuita ni uchaguzi. Hamna. Sasa ukizungumzia kwamba itakuwaje, watakuwa na nini? Itakuwa wanajitekenya wenyewe na wanacheka wenyewe. Basi itakuwa na nini? Ndio itakapokuwa ndani ya bunge itakuwa mnajitekenya wenyewe alafu mnacheka. Maana na wao jamaa wa CCM walivyo, wanachotaka wao kwamba wanakukanyaga kwenye kidole ucheke tu, wala usilalamike kwamba bana unanikanyaga wewe, sema barabara mambo mazuri. Sasa hivyo sisi wengine tumeshakuwa watu wazima, hatuwezi kwenda huko.
Maswali ya mawili ya mwisho.
Naam, nashukuru. Naitwa Ali Muhammad, natokea The Guardian Digital. Swali langu kwako Profesa, unasema kwamba uchaguzi huu haukuwa haki na ni ubakwaji wa kidemokrasia, lakini pia unasema ni upangaji wa matokeo.
Tunaona mmoja wa bunge wako amechaguliwa, na wewe pia unasema kwamba utamruhusu akashiriki katika lile bunge, lakini huo upangwaji ambao amepangwa mbunge wako manake ni katika njia hizo hizo zilizokuwa sio za demokrasia. Kwa hiyo unatuambia nini sasa? Unathibitisha ule upangwaji ni halali, kwa maana atashiriki katika bunge ambalo uchaguzi wake haukuwa sawa. Sasa nini unachokimaanisha katika hili?
Barabara. Sasa unaweza ukaenda kwenye jimbo kama vile Mtwara vijijini, Mtwara vijijini, labda wenyewe wameshaamua kwamba katika utaratibu tulionao hapa huyu nani Hawa Ghasia hatutamsaidia. Kwa yule bwana yule mama amepigana, amepambana, sio kwamba imetokea tu, amepambana hasa matokeo pale hayakubadilishwa vya kutosha, ametangazwa. Sasa mueleze kwamba yule nani mama ambaye kapambana kule katika jimbo lake na ameshinda, umweleze kwamba hapana, usiende kwenye nani, kwenye uchaguzi kwa ujumla wake, na hilo ni jimbo moja kwa ujumla wake. Kwana nani hapa wagombea wetu nani Chake Chake hapa, hata mawakala kupewa vitambulisho hawakupewa vitambulisho. Hata mgombea hakupewa kitambulisho. Mgombea kwenda kuingia anazuiwa, anaambiwa mimi mgombea, anasema toa kitambulisho, hajapewa kitambulisho. Sasa huwezi ukazungukia ukachukua sehemu moja imetokea hilo ukasema basi hiyo sehemu hiyo ndio inahalalisha shughuli yote iliyofanyika. Kwa hiyo tunazungumza tu hili katika hali halisia. Hutaki huyu aloshinda pale, na sio kwamba kapewa zile kura za bure, hapana. Yeye hakudhulumiwa, ni kwamba yeye hakudhulumiwa. Sasa huwezi ukasema kwa sababu mmoja hakudhulumiwa basi waliodhulumiwa ni sawa sawa. Hapana, tunatazama kwa ujumla wake.
Asante.
Na
Naitwa Ahmed kutoka Radio Deutsche Welle.
Na
Profesa, umesema kwamba mtazishawishi jumuiya za kimataifa kuhusiana na hichi kilichotokea hapa Tanzania. Labda mnadhani hizi mmekuwa mkizifanya muda mrefu tangia 2015, 2095 mpaka sasa. Unahisi kwamba hii italeta suluhisho bila ya kuwepo na internal pressure, yani pressure za ndani za Tanzania wanasiasa?
ndio maana tumezungumza hapa, hiyo ilikuwa ni ya mwisho kabisa. Tumezungumza hapa kwamba kuanzia sasa kwa kushirikiana na wadau wengine, CUF chama cha wananchi kitajikita katika kuwahamasisha Watanzania kwa njia mbalimbali kupigania katiba mpya yenye misingi ya demokrasia na utawala bora. Swala la ujenzi wa demokrasia ni swala la Watanzania, ndio ambao wenye uwezo wa kuweza kuleta mabadiliko. Lakini Tanzania sio kisiwa cha pekee. Wakati tunapopigania uhuru, chama cha TANU kilikuwa na mahusiano na Labour Party ya Uingereza, chama cha Uingereza ambacho kilikuwa kimo ndani ya bunge, kilikuwa na mahusiano na wabunge wa Labour Party, kilikuwa na mahusiano na Fabian Society. Huyu mama Joan Wicken ambaye alikuwa kwa muda mrefu alikuwa ndiyo katibu muhtasi wa Mwalimu tokea 1960, alikuwa katibu muhtasi wa Mwalimu mpaka Mwalimu anafariki. Alitoka kwenye Fabian Society ya Uingereza. Chama cha TANU kilikuwa na mahusiano na Congress Party ya India ambayo ilikuwa tayari wameshapata uhuru. Kwa hiyo na tulikuwa tunashiriki sana kwenye Umoja wa Mataifa. Mwalimu Nyerere ameenda UNO katika masuala ya kudai uhuru wa Tanganyika kwa muda mrefu. Kwa hiyo masuala ya kupigania haki, kwamba pana jumuiya ya kimataifa ambayo mnaweza mkashirikiana nayo katika haya, ni jambo la msingi. Lakini watakaoleta haki, watakaoleta demokrasia nchini Tanzania sio watu wa nje. Wao wanaweza kusaidia wakawa chache, lakini watakaoleta demokrasia ni wananchi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza, natoa wito kwa Watanzania, natoa wito kwa vyombo vya habari, tuondoe woga. Woga ni adui wa haki. Tukiwa waoga, Tukiwa waoga, hasa kwa sasa, tutamalizwa. Ndani ya CCM wamekuwa waoga, wanalalamika nje, bwana tunakuendeshwa kwa kweli, lakini kutamka hadharani wanafyata mkia. Na inasikitisha, maanake kuna watu wasomi ambao siku za nyuma wakidai demokrasia, sasa wamekuwa wanaunga mkono juhudi. Matokeo yake ni mabaya kwa nchi yetu. Lakini ndugu zangu, wananchi wa kawaida, tuondoe woga. Hii ni nchi yetu sote, tusikubali kuendeshwa kama gari bovu. Wazee wetu wapigania uhuru walisema kutawaliwa ni fedheha, na kutawaliwa ni fedheha hata ukitawaliwa na mtu mweusi kinyume cha utaratibu, nayo ni fedheha. Kwa hiyo lazima tujipange, tuweze kuyajadili mambo haya, tusikubali kuonewa namna hii. Lazima tulete mabadiliko. Hii ni nchi yetu sote. Haki.
Sawa.
Asante.
This is BMTV online channel.